Ndugu zangu, nami niungane na wengine kumshukuru Mungu kwa kutufikisha tena Korogwe tukiwa salama. Lakini niwaambie, Korogwe ni kituo changu cha mwisho kwenye mkoa huu wa Tanga. Lakini ndugu zangu wa Korogwe, mmenifanya nisiwe na maneno ya kusema kwa send off hii mlionifanyia. Hii ni send off ya heshima kubwa. Nilijua nitakuta watu wachache niagane nao, lakini kwa send off hii sina maneno ya kusema. Niseme machache Wanakorogwe. Natambua kwa upande wa kilimo kazi kubwa tumefanya. Bwawa la Mkomazi litakayokuja kunufaisha watu wengi kwenye kilimo cha umwagiliaji maji, pamoja na kule mradi ambao tumeanza nao. Bwawa lile liko 50%, mwaka ujao tunalimaliza na Wanakorogwe mtafaidika na bwawa lile. Kuna changamoto ya mashamba ya chai na viwanda vya chai vilivyofungwa, hivi navyo tunavifanyia kazi. Tunataka tuvirudishe serikalini, tuviweke chini ya ushirika, viwanda vile viendelee kufanya kazi. Kwa ufupi, ndugu zangu, matatizo ya chai na mkonge tunayajua na tunakwenda kuyafanyia kazi. Lingine la kufanyia kazi ni lile eneo la wanyama wakali, wanyama wanaotoka kwenye hifadhi kushambulia mashamba na wananchi. Hilo nalo tumeanza kulifanyia kazi. Kule Goha tayari mradi umeanza, tumepeleka pia mpaka drones ambazo zinachunga wale wanyama usiku na mchana. Na uzuri wale wanyama sasa tunawavisha vifaa ambavyo drones zetu zitaweza kuwafata. Ni leo asubuhi nimeletewa picha ambayo jana usiku wanyama wale ndovu wameingia kwenye mashamba ya watu, drones zimewaona, zimewafata na kuwarudisha kwenye hifadhi. Kwa hiyo tutazidi kuifanya hiyo kazi ili wanyama wale wasithubutu kwenda kwenye mashamba yenu. Tunafanyia kazi kidigitali na tutaweza kuwadhibiti. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwaahidi kazi iliyotukuka mkitupa ridhaa miaka 5 ijayo.